Hawa ni ambao wametuandikia kupitia ukurasa wetu wa Instagram pale.
Okay, sawa sawa. Basi no.
Lakini sisi tunaamini pia kwamba ili tuwe na timu ya taifa bora tunahitaji wachezaji wengi kutoka nje
Ndio.
Ya, kabisa.
ya nchi, sio?
Ndio.
Kabisa.
Yaani ukimuuliza Morocco leo anatamani nini kimkute Mzize, abaki au aondoke akacheze nje, atakwambia nini unafikiri?
No.
Lakini sisi kama taifa tumesikia miongozo kutoka kwa mkuu wa nchi pia akitaka kuempower vijana, kuwasaidia vijana.
No.
This is the way pia ya kusaidia vijana ambao let's say Mzize, sisi we all believe here kwamba Mzize atakapoenda kucheza England, Denmark au Wydad au Kaizer atapata pesa zaidi ya anazozipata sasa.
Kabisa.
As a result zitakuja kusaidia watu wa Tanzania kwa sababu Mzize hawezi kuwekeza South Africa, anaweza kuja kuwekeza nyumbani kwao, anaweza kuja kitaja kile kijiji kinaitwaje?
Kwa mdimu.
Aha, si ndio? Watu wa pale
Muheza Amani Kisiwani, kijiji cha Kwemdimu.
ya unaona eh? Basi asiseme aweke huko, ataweka Dar es Salaam, ataweka Tanga mjini au Kisesa kule Iringa mjini ambako amepiga sana boda au kama kwa maelezo yako, si ndio?
Yeah. Yeah. Ndio.
Chochote atakachopata kuja kuwekeza huko. Ndio maana leo hatuoni uwekezaji wa Emmanuel Okwi hapa Dar es Salaam.
Yeah. Yeah, ndio.
Hatuoni uwekezaji wa Kipre Cheche hapa Dar es Salaam.
Mm.
Hatuoni uwekezaji uliofanywa na Haruna Niyonzima hapa Dar es Salaam. Nimekutajia hizi figures ambazo zilikuwa zinalipwa sana. Sawa, zimepata sana hela kwenye nchi hii, lakini hakuna aliyewekeza hapa. Lakini we all see nini alichofanya labda Juma Kaseja, nini alichofanya John Bocco, nini alichofanya sijui Nurdin Bakari, kwamba hapa ndo kwa Nurdin Bakari, hapa amefanya hivi.
Mm.
Hao ni watu ambao wamepata. Kwa hiyo hata wakienda wakipata nje, sio watakuja kutusaidia, watakuja kusaidia vijana wenzao wa hapa Dar es Salaam, wa hapa Tanzania.
Mm.
So it's better we give them chance, wakaenda wakatafuta ili kuja kuwekeza nyumbani.
Sasa nikisoma ujumbe wa Hiza Makange, huyu ni msikilizaji ambaye namfahamu, tumetoka mbali kwelikweli.
Umetoka Kwimdim?
Tumetoka mbali katika harakati hizi za masuala ya kimichezo. Anasema wakati Zahera anasema Mzize anatakiwa na Olympique Marseille, 99% ya wachambuzi mlisema Mwinyi muongo, mchezaji kutoka kusikojulikana hawezi kuhitajika timu kama hiyo, ila leo wanamjadili kinafiki huku wakihamasisha goli kwa Yanga kwamba hawataki, kwamba wachambuzi watangazaji sisi tunahamisha goli kwa Yanga kwamba Yanga hawataki kumuuza. Jemedari, ulisikika wakati ofa ya Olympique Marseille inamhitaji Mzize, uliweka taswira zozote tofauti na hiki ambacho msikilizaji wetu ameandika hapa?
Kwanza siku ya kwanza kujua hilo jambo, Jeff huyo alikuwepo hapa.
No. Ndio.
Ndo nililijua baada ya Mwinyi Zahera kuwa amekuja studio na kuja kulisema.
Oh.
Huyo mchezaji mwenyewe kumjua nilikuwa simjui.
Mm.
Nikawa naelekezwa. Nimekuja kumjua baada ya kuwa anacheza timu yao kubwa.
Unajua Zahera alitupa taarifa kuhusu Mzize wakati bado hajacheza hata mchezo mmoja wa kikosi cha kwanza.
Sio? Na yes, kwa sababu Mwinyi alikuwa anashughulika na vijana na Mzize alikuja kama mchezaji wa vijana, na Mwinyi actually ndo mtu wa kwanza alioniambia mimi au alituambia pale studio, ingawa ilikuwa ni off record, kwamba huyu mchezaji alikuwa anaendesha boda boda Iringa.
Yeah. Mm.
Na
Ni kweli, ni kweli,
Unanielewa?
niongeze kitu kwa mujibu wa story aliyotupa Mwinyi, kama isingekuwa juhudi zake binafsi,
ni kweli. Mm. Yeah.
Yeye binafsi. Na hata hiyo
dogo alikuwa anarudi kwenye shughuli zake za
Iringa.
Bila kumsahau Kandoro, nani wanaitwa?
zamani.
Ngoja nikwambie mtu yuko Iringa anaitwa Saidi Chitalula, ndiye aliyemleta Mzize kumleta Dar es Salaam kutoka Iringa.
Yeah. Ndio.
Sawa? Yupo na alikuwa anafanya sana issue na Lipuli.
Yeah.
Chitalula is in Iringa. Sawa? Ndio alomleta, na baadaye kwa sababu mimi ni mtu ambaye tunafahamiana, ni baba yake mdogo na mchezaji mmoja amecheza KMC Azam anaitwa Sadala Lipangile.
Ndio.
Yeah.
Ndio.
Sawa? Ni baba yake mdogo. Kwa sababu tunafahamiana wakati
Na Sadala ni ndugu yetu, ni mdogo wa Ruki ambaye tuko naye hapa.
tuko naye. Okay. Kwa hiyo yule tulifahamiana hapo kwa sababu na huyu ni mtoto wa brother wangu. Tangu hapo wakati tunafahamiana ndo akaja kuniambia bana, huyo Mzize mmemzungumzia hapo, mimi ndo nimemleta na nikamkuta kwa Yasmin, kwa sababu baada ya huko ndo akaja kukutana na Yasmin.
Mm.
Sawa? Ndo naanza kumjua Mzize, naanza kumfahamu huyu kumbe ndo Mzize, lakini sikuwa na mawazo mengine yoyote WhatsApp sikumjua. Na nilipoambiwa pale, jambo langu la kwanza mimi nimesimamia vijana kwa muda mrefu.
Yeah.
Nikasema kama ana opportunity ya kwenda Marseille, that's a big chance kwa mtu wowote. Sisi wengine tumecheza football tupata, ulikuwa na ndoto lakini hukupata hiyo chance. Somebody anakuja anataka kukupeleka Marseille moja kwa moja, klabu ya Abedi Ayew Pele iliyokuwa bingwa wa Champions League ya 1993.
Yeah.
Eh? Wakati huo Bernard Tapie akiwa ndo tajiri anaitingisha Ulaya. Ah, shehe, kitokea hiyo mimi niseme huyu asiende.
Nilikuwa namzungumzia Thabit Kandoro wakati yupo Dar es Salaam hapa,
Ndio.
CEO sasa hivi.
CEO sasa wa Kagera Sugar.
Sure, yep.
Kijana alikata tamaa kabisa, lakini Kandoro alikuwa anatoa pesa yake
Yeah.
Chochote kitu.
mfukoni chochote kitu ili kijana maisha yaweze kuwa mazuri mjini, manake mjini pagumu hapa. Sasa taarifa hii bila shaka tumeitazama kwa ukubwa, bado tutaendelea kuitazama.
Naam.
Tuhame hapo, hebu tuangalie sasa harakati za wawakilishi wetu katika michuano ya vilabu barani Afrika, kombe la shirikisho pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Tuanzie na Young Africans
Yanga wana mechi kesho hiyo katika uwanja wa Chamazi.
kesho hiyo ya
Na Ali alitangaza hapa katikati ni mechi ya ufunguzi. Unajua nilikuwa sijaelewa kabisa kwamba CAF wamewachagua Young African. Nikaa najiuliza ndo mechi za CAF zinaanza wiki hii, lakini zilishaanza na mechi hiyo sasa itapigwa uwanja wa Chamazi badala ya uwanja wa Mkapa pale kama ambavyo ilitangazwa hapo awali.
Nini kimehamisha mechi kutoka Benjamin Mkapa kwenda Chamazi? Na tuliambiwa awali ni kwamba utachezwa nyumbani Benjamin Mkapa.
Walisema kuna shughuli pale.
Ipi?
Kuna shughuli ya kurekebisha vitu vinaendelea pale.
Shughuli au ukarabati sasa?
Ukarabati sio ukarabati
Shughuli na ukarabati ni vitu tofauti.
Shughuli ya ukarabati.
Upi? Situambiwe. Upi huo? Mbona usemwi?
Una wasiwasi kwani?
Nauliza. Sina wasiwasi, nauliza. Kwa sababu unajua ukisema mechi imehamishwa, lazima kuwe na sababu kwa nini mechi inahamishwa.
Basi ndo.
Na sisi kama chombo cha habari, afisa habari alivyozungumza, tulipaswa kumuuliza as to why mnahamisha mechi.
ya kabisa. Tumsikie Alikamwe huyu hapa.
Shida ya nchi yetu hii ina watu wengi ambao hawajui vitu na wamewekwa kwenye sehemu ya kuzungumza vitu. Ndio shida kubwa ambayo inatusumbua. CAF wenyewe wanafahamu thamani ya haya mashindano. CAF Champions League ni mashindano makubwa kwelikweli kwenye level ya vilabu, na mashindano haya ukifuatilia vizuri, palikuwa hapatolewi hela yoyote ya maandalizi kwenye hatua hizi za awali, lakini this time around fedha imeanza kuja zaidi ya milioni 130 klabu inapata kwenye hatua za awali. Kwa hiyo CAF the more wanapokwenda mbele ndivyo wanavyozidi kutamani michuano hii itangazike, wavutie sponsors wengi zaidi. CAF wanafahamu sasa hivi nguvu kubwa ya football in terms of engagement ipo Tanzania, na Tanzania timu pekee kubwa ambayo ipo kwenye Champions League ni Young Africans. Tulifanya nao mazungumzo na tukapanga nao na tukakubaliana kwamba sisi tuende tukapromote pia mchezo huu mkubwa, na wao wabariki kabisa tufanye hiyo opening ceremony hapa Dar es Salaam Tanzania. Kwa hiyo ni jambo ambalo ukisikia mtu analizungumza na CAF wenyewe kwenye taarifa zao rasmi wamelitambua na wamelielezea, unabaki kusikitika tu, unabaki kuona kwamba si makosa labda ya hao watu, pengine ukubwa wa Young Africans umekuwa mkubwa sana kiasi cha kwamba kuna vitu vikitokea inabidi tuvielezee sasa, lakini ni jambo halisi na CAF wenyewe wanaitambua na burudani itakuwepo. Hebu nitumie nafasi hii na nyie Crown Media hapo mnisaidie kupeleka haya majibu. Mgeni rasmi kwenye mchezo huu atakuwa rais wa klabu ya Young Africans ambaye ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya CAF, yani ile excom members ya CAF, Engineer Hersi Said yupo na ni mwenyekiti wa vilabu vyote. Kwa hiyo huyu ndio mgeni rasmi kwenye mechi yetu, ambaye sasa akija kwenye mechi hii haji na kofia ya Yanga, anakuja na kofia kama mjumbe wa kamati ya utendaji ya CAF, excom members. Atasindikizwa pia na rais wa TFF ambaye naye atakuja pia kama mjumbe wa excom kutoka CAF. Kuna swali lingine hapo?
Yaani kwa maana hiyo mgeni rasmi ni Engineer Hersi Said, rais wa Young Africans na wa vilabu Afrika.
Sasa toa neno rais, toa neno rais wa Yanga. Sema mgeni rasmi ni Engineer Hersi Said, mjumbe wa kamati ya utendaji ya CAF.
Haya, Kamwe bwana anatabasamu zito kwelikweli hivi sasa kwa sababu idara ameikamata hiyo sawa sawa.
Kabisa kabisa. Kabaki mwenyewe sasa hivi.
Sasa nikinukuu maneno ya injinia hapa, alibainisha kwamba kutokana na marekebisho yanayoendelea kwenye uwanja wa Mkapa, mechi yetu ya marudiano dhidi ya Vital O haitochezwa katika dimba hilo la Benjamin Mkapa.
Yeah.
Kwa hiyo ieleweke hivyo, ni kutokana na marekebisho ambayo yanaendelea. Na hivi sasa palikuwa anazungumza na meneja wa uwanja wa Benjamin Mkapa Mahona, alikuwa ananibainishia hapa kwamba marekebisho yanaendelea kwa maana ya ukarabati wa uwanja huo hapo.
Wanakarabati nini hasa? Kwa sababu mimi mbona tukifika pale sioni kitu chochote, naona kiwanja kiko vile vile.
Sasa vyote utaviona Jimmy.
Yaani kana karabati. Sasa tukikarabati tunaona bana. Wapi, eneo gani linakarabatiwa?
Watu wameanza na maeneo mengine, umeshazunguka
Lipi? Si liwe specified. Hii ni taarifa ya kile ni kitu cha umma.
viumbani umeenda.
Sawa, kile ni chombo cha umma, sio cha mtu, sio cha kwako Juma, kwamba ukisema unasema watu sitaki wajue. Ile ni jambo la umma. Umma unapaswa kuelezwa.
Wewe ungeona nini uweze kujua ukarabati unaendelea? Ili
Hakuna chochote, mimi nikifika sioni chochote, ukarabati wowote unaendelea.
hamna sehemu ya waandishi kule wamerekebisha viumbani kule
Kwa hiyo ukirekebisha sehemu ya waandishi ndo mechi isichezwe, Juma.
si watu, mechi ni watu jimedari wana.
Acha maneno bwana.
Kwa hiyo hauamini mpaka serikali ambayo inasema inaendelea na ukarabati.
Acha bwana. Mimi sijasema siamini serikali, wanarekebisha nini? Tusilopewe maneno ya jumla jumla.
Uwanja.
Eneo sehemu gani? Si tuambiwe, kwani kuna shida gani? Kwani uwanja ni siri? Mbona tunaingia kama ni siri? Tuambiwe hapa ndo panarekebishwa. Inarekebishwa sehemu ya kuchezea, tunarekebisha vyumba, tunarekebisha vyoo, miundo mbinu ya maji. Mbona unasemaga? Wana sasa hivi wanarekebisha nini?
Tutamtafuta msimamizi kwa maana meneja wa uwanja tuambie. Jeff,
Hii nchi bwana ina mambo mengi sana.
Niambie.
CAF wanakuwepo kwenye mechi hii kwa katika mazingira ya namna gani? Hebu nisaidie kwa sababu mashindano yameanza tu.
Kwani uamini au nini? Unataka nini?
No. Mashindano si yameanza kwenye hatua za awali. Na hii ni mechi ya pili ya marudiano.
Kwani kuna shida gani? Kwani msimu wa
Sasa nikikukatisha kwa jambo la swala la ukarabati
mashindano ya
Ndio.
wa dimba la Benjamin Mkapa, nimtafuta meneja Mahona hapa. Meneja Mahona, habari za wasaa huu? Upo live kupitia Crown Sports ya Crown FM.
Namshukuru Mungu niko salama. Habari za majukumu bwana?
Habari za majukumu ni salama. Tumekutafuta meneja, tuambie hivi sasa uwanja maendeleo yake yapoje na ukarabati pengine unaendelea katika eneo gani? Manake umma unapaswa kufahamu.
Kwanza niseme shughuli zinaendelea na shughuli za ukarabati zinaendelea kwa ujumla wake. Kama tunavyofahamu kwamba ukarabati wa uwanja wa Benjamin Mkapa ni maeneo yote kwa maana ya kurekebisha kulingana na mahitaji, lakini kwa sasa niseme tu shughuli kubwa ambazo zinaendelea, ukifika hapo uwanjani unaweza kujionea, ni eneo lile la kukimbilia wanariadha. Wameanza kuweka carpet mpya toka ndani wiki yote hii iliyoanza na wako kwenye hatua nzuri, lakini yako maeneo mengine, kwa mfano eneo la skrini kubwa ile, miundombinu ya ndani imeendelea kutengenezwa na kufikia hatua za mwisho kwa ajili sasa ya kuweka ile skrini yenyewe kwa ajili ya kwenda kutumika. Lakini pia kuna marekebisho yanaendelea zaidi, kama unavyofahamu, kwenye taa zile za uwanjani tunaita pitch light. Kama huwa unafika usiku wakati mchezo unafanyika, zile taa ambazo zinamulika uwanjani tuliweka taa 200 mwanzoni, lakini sasa zinaendelea kuboreshwa zaidi kwenda kwenye ile kategori A ya FIFA, kwa sababu kuna viwango ambavyo FIFA na CAF wameviweka. Sasa sisi hapa mpango wetu ni kuweka katika level ya juu kabisa ya kategori A ili kuweza kuhost mashindano yoyote yale duniani. Lakini yako maeneo mengine, kwa mfano kule VVIP wanaendelea kuboresha maeneo ya waandishi wa habari kule media tribune. Nadhani hata nyinyi waandishi wa habari mlikuwa mkifika mnaona mabadiliko kila leo. Lakini kuna maeneo ya ndani ya mifumo ya maji wanaendelea kurekebisha kwa maana ya maji taka. Lakini pia maeneo ya vyoo yote yameshafunuliwa. Mimi ni mshahidi, tunaona hata hiyo michezo iliyopita. Ni sasa wameanza kuweka vyoo vipya baada ya kurekebisha ile mifumo ya maji taka yote mabomba. Lakini kuna mifumo ya moto kwa maana ya fire system, lakini pia maeneo ya dressing room kule. Kwa ujumla maeneo yote yanaendelea kuguswa na yanafikia
Na baada ya matamasha kumalizika ya Mwananchi Day pamoja na Simba Day, hakuna uharibifu wowote ambao umechukua nafasi?
Kwanza tumefanya hayo matamasha, lakini pia kuna michezo ya jamii ambayo mpaka tarehe 11 ilikuwa fainali. Yote haya yamefanyika katika uwanja wa Mkapa. Lakini niseme tu ni wapongeze wa Tanzania kwa kweli, mabadiliko ni makubwa sana, wamekuja, wanaheshimu miundombinu. Hakuna uharibifu ambao unaweza ukasema kwamba ni uharibifu pengine wa makusudi umefanyika, hapana. Ni ile tu hali ya kwamba sasa matukio manne au matukio takriban manne makubwa ambayo yamepita, kunaweza kukawa na vitu viwili vitatu vya hapa na pale, ikizingatiwa kwamba baadhi ya maeneo, kwa mfano viti vile Vingi huwa vina tabia wakati mwingine kupatia kulingana kwamba vimeshakuwa vya muda mrefu, lakini kwa ujumla wake kwa kweli mimi niwapongeze Watanzania, niwapongeze washabiki wa mpira kwa namna ambavyo tunashirikiana, na ndio maana ukiona hata Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu ameweka fedha hiyo ya kutosha kwa ajili ya kuboresha zaidi ili Watanzania waendelee kuwa na furaha, lakini pia tuendelee kupata effect ya kiuchumi ambayo tunaitarajia kwa watu wetu. Kwa hiyo hakuna uharibifu uliofanyika zaidi ya kuwashukuru kwa namna ambavyo wameendelea kupata maelekezo.
Sawa. Shukrani sana meneja Mahona, kila laheri na kazi njema.
Nakushukuru sana, asante sana.
Naam, kabisa kabisa.
Jemedari, umesikia sasa?
Si ndio nataka kujua hicho.
Ndo marekebisho yenyewe yalikuwa yanaendelea.
Mimi nilitaka kujua wanarekebisha nini, Juma.
Yeah.
Sio kosa hilo kutaka kujua. Na wanasema wanarekebisha running track, wanarekebisha taa, na zile taa unajua wakati zinatengenezwa ziliwekwa zile taa yenyewe unajua zina is floodlights zina viwango pia.
Umeridhika? Kuweka
Na zile ni mfumo wa kizamani. Kwa hiyo wanabadilisha, wanaweka ambazo za kisasa zaidi.
ile TV kubwa pia.
Ambazo hata yes, hata wakati zikizimika hizi hapa zinachelewa sana kuwaka, eh.
Yeah.
Lakini ziko zile Chamazi pale. Muda ndani ya dakika 2-3 zishawaka na zimechanganywa. Unajua ziwaki kwa pamoja pupu kama taa zako hizi za ndani. Za hapa kidogo kidogo. Alafu zina nani? Juma unajua huyu linde ndugu yetu.
Bwana Jonas Tiboroha, Dr. Habal nataka kutoa mchango wake juu ya Clement Mzize. Vipi, twende naye?
Twende naye, mtafute Jonas.
Twende
Sawa.
Mtu mwema huyo, mtu mwadilifu.
Basi twampigia hapa.
tutamuuliza vitu kuhusu wakati ule pia.
Tunampigia hapa.
Wakati tunampigia dokta hapa, ninakukumbusha tu kwamba pesa zinatoka kwelikweli, chapaa zipo za kutosha, ni wewe tu namna ambavyo unaweza ukawa sehemu ya wale ambao wataondoka na shilingi 200,000 tena kwa mpigo zaidi asubuhi ya leo ikiwa ni saa 4:14. Bado tuko hapa. Mimi ni Juma Ayo, yuko hapa mkali wa dimba hapo, Mkai yupo hapa, Kamanda Jeff Lea Evans Vodius pamoja na Jemedari Said, na mambo yote yanakwenda kwa mpigo, na muda sio mrefu tutakwenda pia kwenye round table pale kuchakata. Kumbuka jana Kizimkazi mambo yalikuwa mazuri kabisa, kuna mengi ambayo yamezungumzwa na tunakwenda kuangazia huko. Kwa hiyo endelea kuwa na sisi hapa. Hili la Mzize una mtazamo gani? Nimeona katika mitandao yetu ya kijamii ukiachana na ukurasa wetu wa Instagram pale kuna watu wametuandikia kupitia YouTube na wako na sisi pale, naweza nika watazama watu wawili watatu. Nimemwona Diana Ouma ametuandikia na yeye anatusikiza vizuri tena kwa mpigo zaidi akiwa pale nchini Misri. Asante sana. Lakini nimemwona JBO yuko ndani pale anasema sehemu pekee ya kufurahia zaidi ninapoingia kwenye Crown Sports, manake anapata mambo mazuri tena kwa mpigo zaidi. Lakini nimeona pia Albert na yeye
Naam, Juma, nikikukatisha tu, tayari kwenye line yupo Dr. Jonas Tiboroha hapa. Naomba zungumza naye.
naam. Dokta, habari za asubuhi.
Njema njema kaka, habari za asubuhi.
Bwana salama kabisa, na uko live kupitia Crown Sports, yupo Jemedari hapa, yupo Jeff Lea, Paul Mkai, Juma Hayo pamoja na Evans Vodius, na tulikuwa kwenye mjadala hapa wa Mzize kupata ofa nyingi za nje, kila mmoja amekuwa na mtazamo wake. Wewe ni miongoni mwa waandamizi katika eneo hili la kusimamia wachezaji, lakini pia eneo la kiutendaji. Hili la Mzize una mtazamo gani? Ni wakati sahihi huyu mchezaji kuachwa na Young Africa na aondoke akatafute malisho mengine, ama matarajio ya Yanga kuchukua ubingwa Afrika inatakiwa ikamilike akiwemo ndani Mzize?
Jibu linaweza likawa yes or no, na linaweza likawa yes kwa sababu Mzize bado ni kijana, anahitaji kupata challenge mpya, lakini pia kwa direction ya mpira ambao tulionao sasa hivi Tanzania na duniani, nadhani movement ya Mzize nje ya Tanzania inaweza ikamjenga zaidi na mwisho wa siku pia akawa na manufaa sio tu kwa Yanga lakini kwa nchi nzima, kwa maana ya timu ya taifa na vitu kama hivyo. Lakini kwa upande mwingine naweza nikasema ni no kwa sababu Ya timing ya muda ambao transfer kama hii inakuja, kwa sababu dirisha la Tanzania limefungwa. Kwa hiyo mchezaji anapoondoka kipindi kama hiki, nadhani kunakuwa na disadvantage sana kwa Yanga unless kama watakuwa wameisha earmark mchezaji ambaye yuko free, ni free agent. Nadhani miaka ya nyuma kama sikosei, hata sasa hivi wanaweza akaruhusiwa kusajiliwa na akaingia kumreplace Mzize, lakini the question inakuja, je, wanao uwezo wa kumpata Mzize replacement yake sasa hivi kwa kutokana na jinsi ambavyo kijana alivyo moto sasa hivi, uwezo wake kiwanjani, ability yake ya kuscore magoli, pressing, anawapatia faida nyingi sana timu ya Young Africans anapokuwa kiwanjani kuliko ilivyokuwa huko nyuma, na unaweza ukafikiria kwamba huenda kwa sababu ya situation ilivyo sasa hivi, dirisha kuwa limefungwa, inaweza isiwe ni wise sana kwa Mzize kuondoka Young Africans.
Lakini Jonas, hebu tupitishe kwenye uzoefu. Umekuwepo pia Yanga pale na watu wanakumbuka hata safari ya Msuva alivyokuwa naondoka kwenda nje. Yanga kumekuwepo pia na ugumu hasa kuruhusu wachezaji. Uzoefu wako kwenye hili unaweza ukasema kitu gani?
Duniani kimsingi hakuna timu inayoweza kupenda, japokuwa kuna msemo kwamba kila mchezaji ana thamani yake, sio?
Ndio.
Lakini unaweza ukaifikia thamani wakati mwingine usiruhusiwe kumchukua mchezaji kutokana na mazingira yaliyopo around huyo mchezaji na timu katika kipindi husika. Sasa ni kweli vilabu vyetu vimekuwa na historia ya kutouza sana wachezaji, na watu wengine wanaweza wakasifiwa kwamba huwa wana uwezo wa kudea kuuza wachezaji, lakini kuuza mchezaji kuna mambo mengi unayoyaangalia kabla hujamruhusu kuondoka. Sio uangalie mwenyewe mikakati yako ni ipi, na huyo mchezaji yake profile yake ina fit vipi kwenye mikakati yako na vitu kama hivyo. Sasa na wakati mwingine pia value for money. Unajua kuna miaka ya nyuma kuwa na tendency ya wachezaji wa Tanzania kuondoka cheap. Sio, unanielewa ninavyosema cheap? Kwa bei rahisi mno, kirahisi mno, kwa sababu ya level ya timu zetu zilivyokuwa wakati ule, lakini timu kubwa zilikuwa zinaweza zikaspot gem zikajua kwamba hapa huyu ni kifaa.
Kirahisi.
Kwa hiyo wanajua kwamba tukienda kwenye hii timu kutokana na level yao, ligi yao ilivyo na vitu kama hivyo, kumchukua mchezaji ilikuwa ni rahisi sana. Sasa hivi kidogo mazingira yamebadilika. Ligi yetu ni moja ya ligi nzuri sana za Afrika. Kwa hiyo ungetegemea pia kuona hata wachezaji watakao kuwa wanaondoka Tanzania kwenda sehemu nyingine, status sasa hivi inabadilika. Vilabu sasa hivi vinaweza vikaargue hata kwa top dollars ili wachezaji wao waondoke, tofauti na zamani ilivyokuwa. Wachezaji walikuwa wakati mwingine wanasubiri mpaka mikataba yao run down ili waweze kuondoka for free. Kwa hiyo hivi vitu ni naweza nikaviita vinaendana na mazingira, wenzetu wanaita ni contextual, sio? Kama context inaruhusu mtu anaweza akaondoka, lakini kama context hairuhusu mtu anaweza asiondoke. Young Africans sasa hivi ukiangalia, tuwe wawazi, Mzize ni mchezaji muhimu sana kwa Young Africans. Sasa Young Africans kumtoa, principle number one, it has to be value, I mean value yake inatakiwa iweze kucomplement loss watakaokuwa wameipata Yanga. Hiyo namba moja. Na maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba lazima pesa itolewe ambayo Yanga anaweza kaingia sokoni akatafuta mchezaji ambaye anaweza kuwa relatively iko na huyo mchezaji anayeondoka. The short of doing that ni bad business. Na mara nyingi bahati mbaya sana kwenye mpira wakati mwingine unaweza ukawa caught unguarded, yani hujajilinda, unakutwa unaingia katika msambanda kama huo ambao unaenda kupoteza mchezaji hukuwa umejiandaa. I'm not sure kama Yanga wanaweza katika situation kama hiyo, lakini kwangu mimi kama watamruhusu kuondoka, aondoke kwa value ambayo wanafikiri kwamba hata sasa hivi wakiweza, sababu sasa hivi mambo sio serious sana, ndani ya miezi miwili inayokuja window nyingine inafunguliwa.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukagamba ukasema okay, let me bring this amount of money, na ichukua hii pesa, baada ya muda fulani najua window itakuwa open, nichukue nafasi hii kumtafuta mchezaji ambaye anaweza akawa more or less mwenye uwezo kama yeye, tutamreplace na kuja kufanya vitu kama hivyo. Lakini narudia tena, value inatakiwa iwe pale, kwa sababu Mzize ni muhimu sana, sio tu kwa ligi ya ndani, lakini hata Champions League ambayo Yanga wanategemea kuingia hatua za makundi na waweze kupush kujiweka katika position ambayo walifanya zaidi mwaka jana.
Dokta, tunakushukuru sana kwa maoni yako mazuri na kwa kuungana nasi asubuhi hii.
Asanteni sana, msalimie Jemedari bana.
Amepokea kabisa.
Mwambie nimeisikia habari yake kuhusu mjadala wa masponsors. Tunaanza na huyo, baadaye tutakuja na mwingine anayesponsor ligi nzima. Ndio tutakakoishia huko.
Dokta, asante sana.
Naam, shukrani sana Dr. Jonas Tiboroha akibainisha katika hili la Clement Mzize. Bado tupo na wewe, na kumbuka wakati tunaitazama michuano ya kimataifa kwa maana ya wawakilishi wetu ambao wanatuwakilisha katika ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans kesho wapo dimbani. Jemedari, uko unachagiza tu hapo.
Yeah.
Yanga washamaliza kazi, si ndio? Au kuna
Wanatelemka sasa hivi.
wanateremka tu, wanashusha tu, washamaliza mchezo.
Wanashusha. Kwa sababu hata kama itatokea kama Yanga mpira uchezwe Mlimani, Yanga wanapandisha kwenda juu, wale jamaa wanashusha, bado Yanga watashinda. Au Yanga wanatoa baharini wanaita nchi kavu, wale wanatoa nchi kavu wanapeleka baharini.
Ndio.
Sio namna ambavyo Vital'O wanaweza wakarudi kwenye uhai. Kwangu mimi tayari.
Asene Buchuti anakuambia anataka kupindua meza.
Na anasema inawezekana.
Buchuti bwana, Buchuti hamna kitu Buchuti. Buchuti mimi nisema since day one kwamba ni mtu ambaye unajua sisi dunia sasa hivi imefunguka, dunia ni kama kijiji.
Da. Ya, ni kweli.
Nadhani kuna watu hawaelewi wanapozungumza dunia kama kijiji.
Ya.
Tumesoma messages hapa zinatoka Denmark, sio?
Yeah.
Zinatoka sio Canada, zinatoka wapi? Sisi tuko hapa sasa hivi pamoja na tofauti ya masaa ya muda, si ndio? Lakini bado watu wanatenga muda wao kutusikiliza sisi hapa. Yaani sisi tunavyoongea na jamaa anasikiliza moja kwa moja, si ndio?
Ndio.
Live. Sisi tuko hapa Mikocheni Dar es Salaam, mtu yuko England, mtu yuko Canada, mtu yuko Marekani, anasikiliza. Sawa? Yaani anatenga muda wake, anajua bwana, kipindi hiki kitaanza time hii, anakaa na yuko labda kwenye kompyuta, yuko simu, any device, anakaa na sikiliza.
Ya.
Habari zinatokea sasa hivi Marekani, sisi tunazipata, zinatokea duniani kote. Hiyo ndo tafsiri ya dunia kama kijiji, sio? Kwa hiyo unajua sisi watu wanajua Watanzania tunataka nini, tunaishije kwenye mpira, nini tunakipenda, nini hatukipenda. Tunapenda mambo ya ovyo ovyo. Tumefikia hatua mpaka bodi ya ligi na TFF wameamua kutengeneza kanuni za kuzuia comedy, si ndio? Kutoka kwa maafisa habari. Umewahi kufikiria kitu? Sio kwamba mtu sasa akifanya comedy tutamfungia.
Yeah.
Maana yake hivi ni vitu ambavyo wengine tulikuwa tunavilalamika muda mrefu kwamba tunapeleka katika njia sio. Sasa watu sio wako Burundi, Rwanda tu hapo wanajua namna sisi tunavyopenda mambo yetu yasiyokuwa na maana.
Yeah.
Kwani yeye anakupa kile unachokitaka. Sasa unasema kama atakufa kwa asali usimpe shubiri.
Ndio.
Mpe asali kidogo kidogo mpaka afe. Kwa nini umpe shubiri?
Sasa
Sasa na yeye alikuja hapa akatugea asali tukalamba. Tukaona mtu wa maana, tukachukulia kama vitu vya maana. Kumbe ni mtu amekuja anaishi mle sisi tunamoishi. Ukienda ugenini kwa kuta watu wanatembea bila nguo, wewe ukivaa nguo wewe ndio sio mstaarabu.
Ila alichagiza kweli kweli.
Hakuwa na chochote kwa sababu aliishi kwa mifumo yetu, na maana sisi tukamuona ana kitu cha maana.
Yeah.
Sawa, sisi kwetu akitokea mtu hapa Tobias Kifaru Liga na Mbwiki, kila siku anasifia timu yake na inafungwa. Na watu wanataka wamsikie. Ndio aina ya watu. Anyway, wakati fulani mimi nikiwa Azam niliwahi kukataa moja kati ya maafisa habari waliokuwa wanasifika by then kwa maneno ya hovyo hovyo.
Ndio.
Kuna mtu alikuja pale akawa kama mtendaji mkuu akasema anatamani huyo mtu aje. Nilivyoulizwa mimi nikasema no.
Sasa mzee wangu Angetile
Kwa nini?
Si mimi sio muumini wa vitu vya
Okay.
Jemedari,
kuleta ovyo ovyo, twende utaratibu.
mzee wangu Angetile hapa Ngeta anasema sitashangaa kusikia Vital O imeondoka halafu huyu msemaji wao amebaki, na ikiwezekana ukasikia amekuwa msemaji wa klabu
Amebaki.
Ni yule ni mkurugenzi wa radio kule.
ligi kuu.
Bwana, hizi ni ajira mzee. Mkurugenzi wa radio wakati wao unakuja kuisemea Young Africa, unakuja kuisemea Simba.
Ndio.
Kuna mkurugenzi wa radio Burundi anaweza kukubali kazi kukataa ofa hiyo?
Na sasa na naam.
Kama anachokisema Ngeta tulizungumza jana. Kama mnakumbuka mimi nilisema wakati tunazungumza swala la Haji Kwani kilichomtoa Simba kwenda kule ni nini? Sikufanya kazi hii moja tu ya ofisa habari.
Ndio.
Alinunuliwa, unajua alilipwa. Na habari za chini chini anasema anataka press na watu wanamzuia.
Bado tupo na wewe msikilizaji, endelea kuwa nasi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.